Sheria hizi za mirathi na wosia ni sheria muhimu katika maisha yetu ya kila siku, kwa kuwa imejionyesha kwamba katika jamii yetu kuna migogoro mingi imetokea kutokana na matumizi mabaya au kutokuwa na uelewa muhimu kuhusu sheria za mirathi na wosia. Katika mada yetu hii ya leo nitajadili sheria mbalimbali zinazotoa mwongozo wa mambo ya mirathi pamoja na wosia, na pia taelezea hatua mbalimbali zinazotakiwa kufuata katika kufuatilia na kusimamia masuala ya mirathi, lakini pia tutaongelea jinsi gani ya kuandaa wosia. Tunapozungumzia mirathi, tunamaanisha mali yote iliyoachwa na marehemu ambayo inastahili kurithishwa kwa warithi wake halali. Kwa hiyo mali yoyote ambayo itakuwa imeachwa na marehemu ambayo inastahili kurithishwa au inastahili kugawiwa kwa warithi wake halali inajulikana au inafahamika kisheria kama mirathi. Na katika sheria za nchi ya Tanzania, sheria muhimu inayosimamia masuala ya kifamilia, kwa sababu mirathi ni swala la familia, ni sheria ya ndoa ya mwaka 71, The Law of Marriage Act, sheria namba 5 sura ya 29 ya mwaka 71. Hii ndio sheria mama inayosimamia masuala yote ya kifamilia ikiwa ni pamoja na mirathi. Lakini sheria hii ya ndoa ya mwaka 71 imekuwa na pengo, ikimaanisha kwamba haijaeleza wazi ni kwa jinsi gani masuala ya mirathi ambayo pia ni masuala ya kifamilia yanaweza yakasimamiwa. Kutokana na pengo hilo, sheria nyingine inabidi zitumike katika kusimamia masuala ya mirathi. Sheria hizo nyingine zinazotumika ni pamoja na sheria za kimila. Kama tunavyojua katika nchi yetu ya Tanzania tuna makabila mengi, zaidi ya makabila 120. Na katika makabila haya kuna mila mbalimbali na desturi mbalimbali. Kuna ambao wanafuata mila za mirathi au urithi kutoka kwa upande wa baba, lakini kuna makabila mengine yanayofuata taratibu za mirathi au za urithi kutoka kwa upande wa mama, nikimaanisha ujombani. Lakini sheria za kimila ambazo zinatumika katika masuala ya mirathi katika nchi ya Tanzania ni sheria za Kibantu, ambapo makabila mengi yameonekana yakifuata sheria hizi za urithi kupitia kwa upande wa baba. Kwa hiyo sheria hizi zilijumuishwa pamoja katika tamko la serikali namba 4 la mwaka 1963 ambalo lilikuwa ni tamko la serikali namba 436. Katika sheria hii ya au katika tamko hili la serikali la mwaka 63, mila zote ambazo ni zinayagusa makabila mengi ziliwekwa kwa pamoja na zikawekewa utaratibu utakaotumika katika mirathi. Na katika sheria hii masuala ya mirathi yamegawanyika katika makundi, ambapo warithi halali wa kwanza kabisa na wanaopewa kipaumbele ni watoto wa marehemu, wakiwa wote wa kike na wa kiume, ingawa warithi wa daraja la kwanza wanakuwa ni watoto wa kiume na kawaida ni mtoto wa kiume wa nyumba kubwa ya marehemu. Lakini pia wa daraja la pili linawahusisha watoto wa kike. Na katika sheria hii ya kimila ya mirathi, wajane hawapewi nafasi ya kurithi, isipokuwa tu wanapewa nafasi ya kuendelea kutunzwa na kusaidiwa na watoto wao wale ambao wamepata sehemu ya urithi. Sheria hii pia inaruhusu ndugu wa marehemu ambao ni wazazi, wajomba na ndugu wengine wa marehemu wa damu wanapewa pia nafasi ya kurithi katika sheria hii. Hiyo ni sheria ya kimila na ndiyo sheria ambayo mara nyingi watu wengi wanapenda kuitumia katika masuala ya mirathi. Ukiachilia sheria ya kimila, kuna sheria za kidini ambazo pia zinatumika katika masuala ya mirathi. Na sheria kubwa kabisa ya kidini ni ile ambayo inatumika na wale wanaoabudu katika dini ya Kiislamu. Ingawa sheria hii imetolewa tamko katika sheria ya sura namba 222, lakini kwa jinsi inavyotumika inatumika zaidi kufuata taratibu zilizowekwa katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Na pia katika sheria hii warithi wamegawanyika katika makundi, ambapo akiwa ni mjane au ni mgane wa marehemu wote wanayo haki ya kurithi, watoto wa marehemu wanayo haki ya kurithi, na ndugu halali wa damu au warithi halali ambao ni ndugu wa damu wa marehemu pia wanayo haki ya kurithi katika sheria hii ya Kiislamu. Lakini ukiachia sheria hii ya kidini, kuna sheria za kiserikali ambazo pia zinatumika kusimamia masuala haya ya mirathi. Na sheria hizo za kiserikali ni pamoja na sheria ya India ambayo kwa lugha inayotumika katika sheria ni Indian Succession Act ya mwaka 1865. Hii ni sheria ya zamani ambayo tuliipokea wakati wa kipindi cha ukoloni, wakati tukitawaliwa na wakoloni wa Uingereza, ambayo waliileta na inaendelea kutumika mpaka sasa. Kuna sheria ya mirathi inayosimamia mali za marehemu, Probate and Administration of the Deceased Estate Act. Lakini pia kuna sheria inayosimamia mirathi yenye thamani ndogo, Succession of Small Estate Act. Na pia kuna usimamizi unaofanywa na Administrator General au kabidhi ya wasii mkuu, ambayo pia hizi zote kwa pamoja zinatumika kwa nyakati tofauti katika kusimamia masuala haya ya sheria za mirathi. Masuala ya sheria za mirathi yanakwenda pia na masuala ya wosia. Wosia ni tamko la mwisho au maelezo ya mwisho yanayotolewa na mtu wakati wa uhai wake, akiwaelezea watu wengine watakaoishi baada ya yeye ni kwa jinsi gani anataka mali zake zitumike, zisimamiwe au zigawanywe kwa warithi wake halali. Na tunapozungumzia wosia tunasema tamko hili lazima litolewe na mtu mwenyewe, mtu aamue mwenyewe kwa hiari yake kutoa au kutoa tamko hilo. Na pia anatakiwa atoe tamko hilo akiwa na akili timamu, na tamko hilo lazima litolewe mbele ya mashahidi. Tunapozungumzia masuala ya wosia, tunaugawanyisha katika makundi mawili. Kuna wosia wa mdomo na pia kuna wosia kwa njia ya maandishi. Na wosia wa aina zote hizi mbili una utaratibu wake wa kutolewa. Mtu anapotoa tamko la mdomo au anapotoa wosia wa mdomo ni lazima awe na mashahidi wasiopungua wanne. Na mashahidi hao kwa utaratibu wa kisheria wanatakiwa wawe wawili ambao ni ndugu wa karibu au ndugu wa ukoo wa mtoa wosia, na watu wengine wawili ambao pia watakuwa ni mashahidi katika wosia huu ambao wanaweza wakawa marafiki au wanaweza wakawa watu wowote ambao mtoa wosia anawaamini.
Lakini pia ikumbuke kwamba wanufaika wa wosia hawatakiwi kufahamu wosia huo, kwamba wosia ni siri. Kwa maneno mengine, wosia ni siri na wale wanaonufaika na wosia hawatakiwi kufahamu ni nini kimetolewa au ni nini kimetamkwa katika wosia ule. Wosia wa maandishi unatolewa na mtoa wosia kwa kuandika. Anaweza akaandika kwa kutumia kalamu, na kalamu inapotumika lazima iwe ni kalamu ya wino. Kwa nini tunasema kalamu ya wino? Kuepuka upotoshaji, kwamba ukitumia kalamu ya risasi mtu anaweza akafuta akaweka maneno yake mengine. Kwa hiyo tunasema lazima uandikwe kwa kalamu ya wino. Lakini kwa teknolojia tulizonazo sasa hivi unaweza pia ukaandikwa ukawekwa kwa njia ya maandishi ya kompyuta na baadaye ukawa printed na ukahifadhiwa vizuri. Huo ndo tunasema wosia wa maandishi. Wosia wa maandishi unaweza ukashuhudiwa na mashahidi wawili kwa sababu uko katika hali ya kudumu. Na katika mashahidi hao wawili sheria inasisitiza mmoja wa mashahidi hao wawili awe ni ndugu wa ukoo. Ingawa wote wawili wanaweza wakawa ndugu wa ukoo, lakini at least au lazima mmoja awe ni ndugu wa ukoo na mwingine anaweza akawa rafiki kama nilivyosema hapo awali, au mtu yoyote ambaye mtoa wosia anamwamini. Lakini katika wosia zote hizi mbili, iwe ya mdomo au iwe ya maandishi, ni jambo la kuzingatia kwamba wale wanufaika wa wosia hawatakiwi kufahamu, au kwa mara zote wosia lazima ubaki kama siri ya mtoa wosia. Taratibu ya kwanza na ya muhimu ambayo inatakiwa kufuatwa ni kusajili kifo cha marehemu, kwamba mtu yule aliyefariki kifo chake kinatakiwa kisajiliwe. Kwa taratibu za kawaida za nchi yetu ya Tanzania, usajili unafanyika katika ofisi za msajili wa vizazi na vifo. Na ofisi hizi za msajili wa vizazi na vifo zinapatikana katika wilaya zote nchini Tanzania. Kwa hiyo wale ndugu waliobaki wanakwenda katika ofisi hiyo ya msajili wa vifo, vizazi na vifo, wanatoa tangazo la kufariki kwa mtu huyu na baadaye inasajiliwa. Kwa hiyo swala hili la usajili linatakiwa lifanyike ndani ya siku 30 kuanzia kifo kilipotokea. Baada ya kusajili, utaratibu mwingine unaotakiwa kufuatwa ni utaratibu wa kwenda kuomba kusimamia mirathi hiyo ya marehemu, kwenda kuomba kusimamia mirathi hiyo ya marehemu. Na utaratibu huu utafanyika katika mahakama. Kwa kuwa marehemu ameacha wosia, atakuwa ametamka ni nani anataka kuwa msimamizi wa mirathi, kwa sababu sehemu mojawapo ya wosia ni kusema ni nani unataka awe msimamizi wa mirathi, ni nani asimamie mali zako pale unapokuwa umefariki. Kwa hiyo yule aliyetamkwa katika wosia ule kama msimamizi wa mirathi atakwenda mahakamani kuomba kuthibitishwa kuwa msimamizi wa mirathi ile. Na mahakama zinazohusika katika swala hili, mahakama zote katika nchi ya Tanzania zinaruhusiwa kusimamia au kufuatilia mambo haya ya mirathi, nikimaanisha mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, lakini pia mahakama kuu. Kwa hiyo kitakachotofautisha tu au kitakachomfanya huyu msimamizi wa mirathi achague ni mahakama gani anakwenda ni ile dhamana au ni ile mali ambayo anayo, kwamba kiwango ikiwa katika mahakama ya mwanzo, ina maana kama anaona mali ile inaweza kusimamiwa na mahakama ya mwanzo, basi atakwenda katika mahakama ya mwanzo. Kama anaona kiwango chake au thamani yake inaweza kusimamiwa na mahakama ya wilaya, atakwenda katika mahakama ya wilaya, na kama inaweza kusimamiwa na mahakama kuu, atakwenda katika mahakama kuu. Sasa basi atakapokuwa amekwenda mahakamani atasajiliwa. Kama ni mahakama ya mwanzo au kama ni mahakama ya wilaya, mahakama ina wajibu wa kutoa tangazo. Mahakama ina wajibu wa kutoa tangazo baada ya kupokea maombi hayo ya kuthibitishwa. Na tangazo hilo linatolewa katika magazeti. Na hii ni kuruhusu mtu yoyote ambaye ana pingamizi na msimamizi yule kutoa pingamizi lake. Lakini ndani ya siku 30 kama hamna pingamizi lolote, basi mahakama itamthibitisha msimamizi huyo wa mirathi aliyetajwa katika wosia kusimamia mirathi hiyo ya marehemu. Itatakiwa muombaji anayeomba kusimamia mirathi hiyo ya marehemu awe amethibitishwa. Ninaposema amethibitishwa, ina maana kunatakiwa kuwe na kikao cha ukoo au kikao cha wanafamilia wote wa yule marehemu, na katika kikao hicho cha ukoo kitatakiwa kuthibitisha ni nani awe au kumchagua ni nani awe msimamizi wa mirathi. Na yule atakayechaguliwa kuwa msimamizi wa mirathi, yeye ndiye atakayekwenda mahakamani kuomba kuthibitishwa. Utaratibu ni ule ule. Kama ni mahakama ya mwanzo ataomba ndani ya siku 30 na tangazo litatolewa katika magazeti yanayosomwa na watu wengi. Kama hamna pingamizi atathibitishwa. Na ikumbukwe kuwa msimamizi wa mirathi anaweza akawa ni mtu yoyote. Pasipo na wosia, baraza la ukoo litachagua mtu yoyote. Anaweza kama ni mwanaume amefariki, ana mke, mke wake anaweza akawa msimamizi wa mirathi, watoto wake wanaweza wakawa wasimamizi wa mirathi, mradi tu awe ni mtu mwenye akili timamu, lakini pia awe amefikisha angalau umri wa miaka 18 ambao kisheria anajulikana huyu ndiye mtu ambaye anaweza kusimamia mambo mbalimbali ikiwemo mambo ya kufanya mikataba na ishu zingine za kisheria. Wajibu wa kwanza mara baada ya kuthibitishwa na pale ambapo kunakuwa hakuna pingamizi lolote ni kwamba mthibitishwaji anatakiwa akusanye mali zote za marehemu, ajue madeni yote ya marehemu, na baada ya kukusanya mali zote za marehemu na kujua madeni yake, atatakiwa atengeneze taarifa au kwa lugha ya kitaalamu tunaita inventory ya mali hizo za marehemu na kuziweka katika maandishi. Baada ya hapo, kama palikuwa hakuna wosia, atatakiwa awatambue warithi halali wa marehemu na kuwaambatanisha katika taarifa ile, na pia atatakiwa aeleze katika taarifa hiyo mgawanyo wa mali zile za marehemu utakuwaje. Hapo ni pale ambapo hamna wosia. Palipo na wosia, atatakiwa tu azitambue mali za marehemu kama zilivyoonyeshwa katika wosia, lakini pia awatambue warithi wa marehemu kama walivyoonyeshwa katika wosia, na pia afanye mgao wa mali zile kama zilivyoonyeshwa katika wosia. Kwa hiyo katika hili tunaona pale palipo na wosia kunakuwa hakuna matatizo, lakini pasipo na wosia inakuwa ni kazi kubwa kidogo kwa upande wa msimamizi, kwa sababu atatakiwa yeye ndio awathibitishe wakina nani ni warithi halali. Na baada ya kuwa ametengeneza taarifa hiyo na kuiwasilisha katika mahakama husika, basi hatua itakayofuata ni kuzigawa mali zile kutokana na haki ya kila mrithi. Na ikumbukwe pia kwamba atakapokuwa amemaliza kuzigawa zile mali, atatakiwa pia atoe taarifa katika mahakama ile iliyomthibitisha kwamba amefanikisha zoezi hilo. Mara tu litakapokuwa limekamilika, atatakiwa atoe taarifa kwamba amekamilisha zoezi hilo, na hii ni kuiwezesha mahakama kufunga jalada lile, kwa sababu unapoenda kuomba maombi ya kusimamia, ina maana jalada linafunguliwa, unasikilizwa, unapewa haki hiyo ya kusimamia. Kwa hiyo unapomaliza kufanya majukumu hayo niliyoyataja ya kukusanya mali, kulipa madeni na kugawa mali zile, pia msimamizi wa mirathi utatakiwa kupeleka taarifa na kuonesha ni kwa jinsi gani umezigawa na kuiomba mahakama sasa ifunge jalada lile la usimamizi wa mirathi au jalada lile linalohusu mirathi hiyo ya marehemu. Mtu yoyote ambaye ana haki au anaona ni mrithi halali anaweza kuweka pingamizi kwa msimamizi wa mirathi au akaweka pingamizi kwa jinsi mgawanyo ule ulivyofanyika.
Hapa ninamaanisha kwamba ikiwa kuna mtu yoyote ana haki katika mali ya marehemu, anaweza akaweka pingamizi. Lakini pia mali ile inapokuwa imegawiwa na mtu akaona kwamba haki haikutendeka katika ugawaji ule wa mali, pia katika swala hili pingamizi linaweza likapelekwa mahakamani. Na pingamizi linaweza likawa la kutaka kumuondoa msimamizi yule kwa kuwa hatendi haki, au la kutaka mgao ule ufanyike tena ili kila mtu aweze kupata haki yake kihalali. Na katika mahakama pingamizi linafuata, au pale panapokuwa na pingamizi, taratibu za kawaida za kisheria za masuala ya madai au daawa ndizo zinazotumika katika kusikiliza shauri hili. Na maana itakuwa ni shauri la kawaida ambapo mleta pingamizi atasikilizwa na yule msimamizi wa mirathi pia atasikilizwa, na baadaye mahakama itatoa maamuzi yake ya kwamba aendelee kuwa msimamizi wa mirathi au ya kwamba amekiuka taratibu basi aondolewe katika swala hilo la usimamizi wa mirathi. Lakini pia ikumbukwe katika utaratibu huu wa kusimamia mirathi, kama miezi 6 itapita kuanzia msimamizi wa mirathi alipothibitishwa, msimamizi wa mirathi atatakiwa alete taarifa ni kitu gani amefanya katika hiyo miezi 6 na ni kipi ameshafanikisha na kipi bado hajafanikisha. Na hapo mahakama itaona je, anayo haki ya kuendelea na taratibu hizi za usimamizi wa mirathi au itampasa kuondolewa katika kazi hiyo ya usimamizi wa mirathi kwa sababu labda hatimizi taratibu. Kwa hiyo katika kipengele hiki sheria inaona kwamba ndani ya miezi 6 kuanzia mtu athibitishwe, inawezekana kabisa taratibu zote zikawa zimefuatwa na usimamizi huo wa mirathi ukawa umekamilika na warithi halali wakawa wameshapata zile haki zao kutokana na taratibu zilizowekwa kisheria. Kwa hiyo mahakama inayo wajibu ya kufuatilia kwa umakini, mahakama inayo wajibu wa kufuatilia kwa umakini na kuhakikisha mtu yule anayechaguliwa kama msimamizi wa mirathi amefuata taratibu zote. Lakini pia warithi halali au watu wenye haki na mirathi ile wanayo fursa ya kwenda mbele ya mahakama na kutoa pingamizi lolote wanapoona mirathi ile inaendeshwa isivyo halali au haki inashindwa kutendeka. Kwa hiyo hiyo inaonyesha haki na wajibu wa yule anayeteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi, lakini pia wajibu wa mahakama katika kuhakikisha kwamba warithi halali wanapata haki zao. Baada ya kuwa umeona taratibu zote zinazofuatwa katika masuala haya ya mirathi pamoja na wosia, ni jambo la busara kuacha wosia, kwa sababu tunaona pale ambapo kunakuwa na wosia, masuala ya ufuatiliaji, usimamizi wa mirathi inakuwa ni rahisi kwa kuwa tamko linakuwepo na warithi halali wanakuwa wamethibitishwa. Sio kama pale ambapo kunakuwa hakuna wosia, ambapo ni watu wengine nje ya yule marehemu ndio wanaanza kupanga ni nani awe msimamizi wa mirathi, ni kwa jinsi gani mali za marehemu zigawanywe, ni wakina nani ni warithi halali. Kwa hiyo tunaona kwamba katika mambo haya ya mirathi, wosia unapokuwepo, usimamizi na uendeshaji wake na ufuataji wa taratibu za kisheria unakuwa ni rahisi zaidi kulikoni pale ambapo kunakuwa hakuna wosia. Ingawa kwa kuwa kuna taratibu za kisheria na mahakama ipo katika nafasi zote hizi mbili, haki inaweza kutendeka.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.